Mtangazaji maarufu kutokea katika shirika la utangazaji ulimwenguni BBC, Zuhura Yunus, ameripotiwa kuondoka katika shirika hilo baada ya kulitumikia kwa takriban miaka 14. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na shirika hilo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na Facebook, inasema kuwa Zuhura atatangaza kipindi chake cha mwisho cha Dira ya Dunia majira ya saa 3 kwa saa za Afrika Mashariki. Hata hivyo, amebakiza siku kadhaa za likizo kabla ya kuondoka rasmi katika shirika hilo. Mtangazaji huyo alijiunga na BBC Swahili mnamo mwaka 2008. Amesema anataka kuutumia muda wake sasa kuendelea na uandishi pamoja na mambo mengine nje ya shirika hilo la BBC. Zuhura alianza kama mtangazaji wa redio na mzalishaji wa vipindi mnamo mwaka 2008, ambapo mwaka 2014 alihamia Swahili TV na akawa mwanamke wa kwanza kutangaza Dira ya Dunia TV. Wakati wote huo, Zuhura alichangia pakubwa kufanikisha vipindi vyote vilivyopeperushwa kwenye redio na runinga, ikiwemo wakati wa uchaguzi wa Marekani mwaka wa 2012, kimbunga cha Sandy na mazishi ya Nelson Mandela Disemba mwaka 2013. Pia amewahoji viongozi wa Afrika kama vile rais wa zamani wa Tanzania Jakaya Kikwete kama sehemu ya taarifa kuhusu biashara haramu ya wanyamapori pamoja na rais wa Uganda Yoweri Museveni. Mahojiano aliyofanya na mgombea urais wa upinzani Edward Lowassa mwaka 2015 yalizua gumzo sana katika vyombo vya habari nchini Tanzania na nje ya taifa hilo. Miongoni mwa kazi za kipekee alizofanya BBC World Service ni pamoja na makala maalum kuhusu meli ijulikanayo kama MV Liemba. Meli hiyo iliundwa na Wajerumani wakati wa vita vya kwanza duniani, ambayo bado inatumika huko Kigoma nchini Tanzania. Mwaka 2019 aliweka historia nyingine kama mtangazaji wa kwanza wa kike kutokea Tanzania kutangaza kipindi cha Focus on Africa TV na kuwa mtu wa kwanza kutangaza katika BBC World News akiwa amevaa hijabu. Hiyo ndiyo taarifa ambayo imetolewa na shirika la utangazaji la BBC kuhusiana na kuondoka kwa mtangazaji wake maarufu wa muda mrefu Zuhura Yunus, ambaye amelitumikia shirika hilo kwa takriban miaka 14. Tutegemee labda kwa Zuhura Yunus huenda akarudi Tanzania kwa ajili ya kuja kuungana na sisi kwenye vyombo vingine pia vya media kuendelea kulijenga taifa letu. Rahasha, mimi na wewe hatujui, lakini pengine huenda ndio ikawa hivyo. Hii hapa ni EMTV News, mimi ni Erasto Mashauri. Kama kutakuwa na kingine, basi hakikisha utapata majibu yote kupitia hapa kwenye YouTube channel yetu ya EMTV News kwa jina la Erasto Mashauri. Cha msingi ni wewe kuhakikisha tu umesubscribe, lakini pia ubofya alama ya kengele ili upate notification kila wakati tunapo-upload video zetu na habari zetu kutokea kona mbalimbali za dunia.
This video has been brought to you by Ben Classic Films. Like, share and comment on Ben Classic Films YouTube channel.